Najua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila Odinga, na sasa ni mwanasoja ya Oburu na Mama Ida na hiyo family ya Raila. Nataka kusema kushukuru Governor James Orengo kwa leo kutuonyesha direction ambayo hata Biblia inasema eti musikize zile msifuate tabia zao but muone matendo yao. So tumeona ya kwamba aliongea kwa rally ya kwamba anataka maandamano, lakini leo ametuonyesha ya kwamba ile maandamano tunahitaji ni kuenda kukaa na president na kunegotiate mambo ya mradi ya Siaya, ya Migori, ya Homa Bay, ya Nairobi na ya kila mahali. Na yeye kama baba yetu, hiyo ndio njia. Ile tu naambia vijana msifuate yale wanasema, fuateni matendo yao. Ile governor leo James Orengo ametuonyesha matendo mzuri. Najua yale alikuwa anataka tuendee street, najua amemaliza na Ruto leo huko. So hakuna street. Unaona vile tu atatupea ripoti anytime iko hii weekend vile walizigizana. Na hiyo ndio nataka, kwa sababu sasa watu wetu hatuwezi enda maandamano, kuuliwa, kutembea. Tumeandamana sana na baba, tumefanya mambo mingi, tumeuliwa sana. So this time round ni kunegotiate na hii serikali ya Ruto ndio watu wetu wanazapata kitu. Hii serikali ya Ruto hapo ndio unaweza president ama deputy president. So ule mtu anataka kututoa hapa ni mtu hatutaki na hataki jambo. So mimi naona nashukuru James Orengo, najua ulimi yake literesa na najua zingine pia alikunywa ile uji Uhuru ulimi kateresa, lakini tena leo akatuonyesha ile matendo yake ni kuenda hata wewe kesho unaweza enda State House. So asante sana James Orengo, na sisi hiyo ndio njia. Mambo ingine nataka kuongelelea ni ile story ya wale vijana wetu walikuanga watu wa ilikuanga vijana wa nini, vijana wa ground. Walianza kama vijana wa ground. Nimeona hao vijana wetu ikiwa walikuwa kwa posta, niliona Waluya wawili, Bukusu wawili, Caleb Amisi na ule secretary general ambaye hajui hata Nairobi kama iko na drainage, hajui kama watu wa Nairobi wako na maji, hajui kama watu wa Nairobi kuna jam, hajui kama Nairobi kuna shida gani, hajui kama Nairobi imekolektiwa takataka. Yeye alichaguliwa senator ya kuangalia President William Ruto peke yake, hiyo ndio alichaguliwa. Yeye hakuna kitu kingine alichaguliwa, kuangalia President William Ruto. Hiyo story ya Sakaja ni wewe nyinyi wenyewe wana Nairobi mpiganie. So niliona kwa hiyo poster aliwekwa yeye, Wakisii wengi, Mkamba mmoja ule anataka governor na Wavinya alishampiga, sijui yeye pia amejoin kikundi na si kijana. Na anaitwa huyu mbunge wa Mavoko na Mjaluo mmoja kwa hiyo poster. Na wakachukua mwanamke mwingine anaitwa Wamuchomba mmoja tu kwa hiyo kikundi. Wamuchomba ndio supervisor wao. Yeye ndio Uhuru anampea maneno, huyu aongee hivi, huyu aongee hivi. Yeye ndiye anakujanga na pesa ya kuwalipa jioni. Yeye ndio supervisor. La mimi nataka kusema kwa vijana wetu, my friend, sisi si wajinga. Tunajua mtu anawatumia, tunajua bosi yenu ni Uhuru Muigai Kenyatta, anatumia mtu wake mkono wa Wamuchomba. Sasa ile Wamuchomba yako kwa group, hakunanga mkutano wanafanya. Lazima Wamuchomba kuwe ndio pesa ipatikane. Lakini mimi nataka kuambia vijana wenzetu, my friend, hakuna vile mtafunja ODM. Wale wanatembea na nyinyi kwa Wakisii wote wanasupport Matiang'i. Matiang'i ni Uhuru. Wamuchomba anasupport nani? Uhuru. Hao hiyo group yote sasa nyinyi peke yenu ndio mnataka kutuambia mko na interest sana, eti sisi hatujui mali mnataka kuenda. Nataka niwaambie sisi nyinyi ni vijana wenzetu, vile mmetushinda tu ni nyinyi ni MP. But maanisha ya kwamba mnaweza fanya ujinga tu na tuwaone tuko na nyinyi kwa nyumba. Na mimi nataka kusema ya kwamba vijana muangalieni hao vijana. Watu wetu muangalieni hao vijana kabisa. As party ya ODM iko jinga, mimi nataka kuomba Simba Arati, Gladys Wanga, Abdul Somad, Oburu Odinga. Sana sana wao vijana wako kwa chama. Please msikubali watu wengine waharibu chama kwa sababu wametumwa through supervisor wao Wamuchomba. Hatuwezi. Ukiona wanaume wanono, wanaume wakubwa wanajifanya wako na akili na wanakuwa supervised na mwanamke, inamaanisha ukikili yao iko. Wanaume wanafaa wapange mwanamke, si mwanamke ndiye anapanga wanaume eti yeye peke yake kwa hiyo kikundi ndio hako. Yeye si eti ya nini, yeye ndio anatoa pesa huko na yeye ndiye analipa hao. Yeye ndiye anawaandikia speech. Mseme hii na hii na hii, anachukua na record anapelekea Uhuru kweli walifanya kazi. Sasa next week waseme hii. Sasa hao ndo napangwa hivyo. So mimi nataka kusema kwamba Uhuru hawezi vunja ODM. Hao watu wanadanganya nyinyi ya kwamba wao sijui nini nini, ODM itabaki strong. Na sisi vijana, uliona hata Mombasa nilikuwa sikuongea kwa sababu mimi bado niko na uchungu ya baba yetu. Na sitaki kufanya kitu Michael Tyson alifanya wakati alienda kupigana kama kocha wake amekufa. Alibaki apigwe na jamaa alikuwa anaitwa Pastor Douglas, ambayo kwa history ya boxing yeye ndio mtu alikuwa champion kwa mamwezi.
So mi kwa sahii siwezi shika microphone naongea nayo kwa platform bado. Nilipoteza baba yangu, mentor wangu, trainer wangu na mtu amefanya nikuwe Gaucho. So saa hii watu wasitarajia kwamba Gaucho atashika microphone hii mwaka mpaka next year, either mwezi mwaka wa kwanza ama mwezi wa kwanza ama mwezi wa pili. Mambo ingine ambayo nataka kusema, jamani, lazima tusimame na ukweli. Ukweli ni mzuri na ukweli ndio inaleta kusimama na haki ndio inaleta ukweli. Na juu baba alitufundisha kusimama na ukweli, hatuwezi nyamaza kwa sababu wengine ni wabaya, watatuchorea, watatuua, watatupea sumu, watatufanyia nini, watatuwekelea kesi tushikwe. Unaona, sisi tutasema vile iko. Sisi watu wetu wako ndani ya broad base na tunaongozwa na Oburu Odinga. Ule mtu tunaweza sikiza tena ni Mama Ida na ukina Winnie. Hao watu wengine hakuna mahali tunaweza wasikiza. Na mimi nataka niwaambie hao watu wote wanasema ya kwamba wako na influence. Si waite watangaze maandamano on Tuesday tuone kama tutakuja. Watangaze hata maandamano kesho tuone kama tutakuja. Wengine watatumia tu watoto wa university ambao hawajijui, watoto ambao wamechanganyikiwa, walitumwa kusoma au wanafanya vitu zingine, au ndio wanaweza tumia. Ile university students ni kama kuku ya grade, wanapewa maji, wanaonyeshwa mali ya kukunia, waite maandamano, vijana watoke Korogocho, Dandora, Kibra, Mathare, wapi ndio tujue kweli wako na watu. Na kama mtu anakula pesa yenyu wakiwadanganya ya kwamba anaweza chukua jamii fulani ama watu fulani ama vijana wa ODM waende mahali, mnadanganywa na watu. Raila Odinga alishaweka kitu kwa akili yetu. Sisi mtu tulikuwa tunasikiza na Raila, na juu hiyo Raila na hiyo structure ya ODM ya kina Simba, Gladys Wanga ndio anaweza tuambia kitu tufanye. Si eti mtu mwingine kando, unaona? Na kina Junet Mohamed au ndio anaweza tuambia kitu ya kufanya. Mambo ingine, so nyinyi chukuleni pesa, lakini mambo ya kuvunja party yote ya Raila Odinga, Raila spirit yake itaishi ndani yetu mpaka miaka 20 ama 30 ndio tutawacha. Mambo ingine, niliona msichana mwingine ambayo alikuwa upande ya MDD. Tulimpea heshima juu tuliona ya kwamba ameolewa. Nayo hata bwana yake hatujui kama hiyo mimba ni ya anaitwa Tabitha, ni msichana kutoka huko Kitui. Sijui alikuwa student leader wa nini gani. Nimeona tena ametumika na watu wengine, chali yake mwingine alikuwa hapa, amemtumia tena kupeleka sijui story ya Oburu eti kotini. Na ilhali yeye pia alishaamanga akaenda Wiper. Huyu msichana kama ako na bwana na kama bwana yake anasikia, mimi ningeomba bwana, huyu msichana hujui kitu alitumia alifanyika kama hiyo kundi. Yeye ndiye alikuwa msichana kwa wanaume zaidi ya 50 kwa MDD. Unaona? Alizungukwa kuzungukwa akatoka hapo. Hata suruali yake bado iko huko, ilibaki Trans Nzoia. Hata huyu mtoto unalea, kama wewe ni mwanaume unafaa upeleke huyu mtoto upeleke huyu mtoto upeleke huyu mtoto DNA, kwa sababu huyu mtoto anaweza kuwa Mkisii na mtoto ni wa Mluya. Huyo msichana alitumika sana, na mimi nakwambia huyu msichana tulikuacha na tunaona unarudi. Kama ulioa bwana nini hujamwendea Kitui ukamweka zuzu, najua Kisii hawezi kuweka zuzu. Kaa ndani ya nyumba. Na ukitaka siasa rudi tukupee ile sura yako uliwacha huko Trans Nzoia. Wewe unajua tunajua. So mimi naambia Tabitha, anajua mtu anakutumia ni chali yako ambaye alikuleta kukua ODM ukatumika. Nifikiri mimi peke yangu ndio nilikataa kuona sura yako. Ulitumika vibaya. Tena unataka kutumika tena, itapeleka Oburu eti kotini. Kushalewa uolewe, wachana na mambo mingi. Na kama unataka kufanya ile kitu ulikuwa unafanyiwa, rudi ukuje tena upanulie watu ili wewe unajua. So mimi nakuambia wachana na mambo mingi. Na mimi nakuambia huyo kama wa Kisii, sisi ni majirani. Mimi natoka Rongo. Rongo na Kisii ni mpaka. Huyo simeji yetu umweke vizuri. Na ukimwacha tena rudi, vile huyu mwanamke alipitia, wewe ndio ulimuokoa. Tena naona muachilia, ameona matako tena narudi, anataka niniwe. Tabitha, shughulika na nyumba, wachana na mambo ya kupeleka Oburu kotini. Sisi tulikuheshimu, hata mimi nilishukuru Mungu, na sisi watu wa vijana ambao walikuwa kwa party kama mimi nilikuwa naongoza wanabunge, tulishukuru Mungu ambaye alikusaidia ukaenda kupata mimba. Although huyo mtu afanye DNA. Unaona? Naona hiyo kitu imeanza kukunini, kama huyo mwanaume hakutoshi, unataka kurudi tena kwa upate kutoka MDD, utoke kwa hao wengine, utoke kwa nini vile ulikuwa unagawa wewe unajua. Wachana na Dr. Oburu Odinga na mambo ya ODM kupeleka sijui eti mambo ya nini kotini, wachana nayo. Shughulika na bwana na shughulika na watoto, or else utashughulikiwa vile ulikuwa unashughulikiwa hiyo wakati. Na this time round, kama ulitoka bila kuara, ulitoka na mtoto, next utatoka kama unaara. Asante na Mungu awabariki.